Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Ray Vanny, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanatafuta kile kinachoitwa Grammy consideration, yani wamewasilisha kazi zao wakisubiri Recording Academy ambao ni wapigaji kura wa Recording Academy waweze kuchagua orodha ya watakaotajwa katika tuzo za Grammy mwaka 2021. Kwa hiyo wao pia wamewasilisha kazi zao wakisubiri Recording Academy iweze wakiwa na bahati basi watapata nomination. Sasa leo Ray Vanny ametoa hiki ambacho anakiita ni Recording Academy Behind the Record #GiveCredit. Yani ni utaratibu wa Recording Academy kwa wale wasanii wote ambao wamewasilisha kazi zao kutoa credit za kazi ambazo wamezitoa na nyuma ya hiyo kazi ni kina nani waliohusika, ma producer, ma director, waandishi na vitu kama hivyo. Sasa Ray Vanny ameshare yake hii na kuandika majina ya kaka na dada zangu, kuwepo Grammy tu kwangu ni ushindi tosha. Nashukuru wale wote mliokuwa nyuma ya Flowers Project, watag Grammy waone upendo mlionao kwa vijana wenu. Unaona, na hapa akaandika pia kwa Kiingereza, amewatagi hawa wote ambao wamehusika hapa. Kuna majina sasa kwenye Flowers ya waliohusika hapa. Kuna featured artist Messias Mariokoa, Mr Blue, Karen, producers ni Liza Classic, Nasda, Bob Manek pamoja na Zest. Alafu waandishi ni Ray Vanny, performers Ray Vanny, Mr Blue, Messias Marikoa, Karen, engineer ni Liza Classic, production team Extra Focus, Zoom Extra, guitar ni Kiso Mundende, piano Nasda. Sasa hawa ndio ambao amewatag hapa. Na vile vile kwenye post nyingine akawa ameandika tu, akaweka hii post na vile vile na kuandika Recording Academy #GiveCredit. Sasa kuna producer mmoja anaitwa Gachi B. Gachi B ni producer ambaye ametengeneza nyimbo kadhaa zikiwemo za Ray Vanny mwenyewe. Sasa amechukua hiyo screenshot ya Ray Vanny na akaandika kuweka rekodi sawa, nimeandaa nyimbo 6 kati ya 8 ndani ya EP ya Flowers, ila jina langu halipo kwenye list. Cha kufurahisha ni kwamba watu wanaokujua ndo huwa ni wabinafsi na wachoyo hata kwa vitu unavyostahili kabisa. Na akawa amewatag pia Recording Academy na kusema give credit, katutagi pia hapa Simulizi na Sauti SNS. Na ameweka screenshot ya post aliyoweka kitambo kipindi ambacho Flowers inatoka, na hapa anasema guess what, on Flowers Vanny project I produced 6 tracks out of 8. Kisia ni nyimbo gani nimegusa hapo, na akaziorodhesha hizi nyimbo ambazo zipo kwenye hii EP ya Flowers. Halafu huku katika post nyingine kuna picha yupo na Ray Vanny, kwa maana ya kwamba amevaa vile vile Flowers hapa. Sasa analalamika kwamba pamoja na kwamba ameproduce nyimbo 6 kutoka katika Flowers, hajapewa credit na Ray Vanny hapa kwa uwasilisho hili la Grammy. Sasa nimezungumza na wote, Gachi B na Ray Vanny. Nimeanza kuzungumza na Gachi B kuhusiana na hili swala, halafu nikazungumza pia na Ray Vanny kuweka mambo sawa. Tuanze kwanza kusikiliza interview ilivyokuwa na Gachi B. Nimeona post yako ya Instagram ukisema kuhusiana na kuproduce takriban nyimbo 5 kwenye
Yep, ndio.
EP ya Flowers ya Ray Vanny. Hebu tueleze, tuanzie hapo. So haujawekwa kwenye credit na umeshangaa, si ndio?
Ndio bro.
Okay, issue ikoje? Ni kwamba wewe ulitengeneza nyimbo gani kwenye EP yake?
Mimi na Ray tulikuwa kuna kipindi tulikuwa tunafanya project nyingi sana, wakati yeye mimi na yeye tulikuwa tuko sawa. Hapo katikati kuna vitu tulipishana. Sasa katika kupishana kuna kazi nyingi ambazo tayari nilikuwa nimeshazitengeneza za kwake ambazo zilikuwa ziko kwenye Flowers. Sasa mimi I was expecting, pamoja na kwamba kuna masuala yetu personal, hayo yakabadilisha ile kazi ambayo tayari nimeshaifanya. Kuna kazi nyingi ambazo nimezifanya kwenye Flowers. Na ngoja nikumbuke majina hapa niwage na kutajia. Nimefanya I Love You, nimefanya Vumilia, nimefanya nyimbo aliyorekodi na Mr. Blue, nimeanza mimi, amekuja amemalizia Liza. Nimefanya pia ngoma ya Mama la Mama hiyo na Mr. Blue, Ex Boyfriend, Sweet Melody, One hiyo pia ambayo amefanya na Karen, nilianza kurekodi mimi, akaja kumalizia Zest. So like nimeplay a very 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 big part and role And I think nashangaa naona niko left out.
And ni kitu gani ambacho yani nini mlizinguana nini?
The problem ambayo mimi naijua ni kwamba since mimi na Ray unajua tumetoka mbali kidogo, tumesoma shule ya msingi pamoja, tumeanza kufanya kazi toka tuko nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunajuana. Mimi nikahamisha studio yangu kutoka Mbeya kuihamishia Dar, and I was looking him up as a friend ili aweze kunisaidia. Ehe, sasa katika ule msaada ambao alikuwa ananipa, yeye alikuwa ndani ana invest ili tuweze kutengeneza studio moja and stuff. Makubaliano ya kuweza kwenda sawa, makubaliano ambayo hayakwenda kwenda sawa, yeye aliona adhabu ya kuweza kuniadhibu ni kama hivyo, yani kuweza kwanza nimenyang'anywa haki, like I've never get paid kwenye kazi yote ambayo nimeifanya. Tulifanya kama familia, I didn't expect any money. Lakini at the end of the day ni kwamba kama inatokea michongo kama hii ambayo inaweza kanikuta mimi pia, alafu mtu hataki ku mention my name, then nakuwa muoga kidogo. Naam bro.
Kwa hiyo yani Ray Vanny ni homeboy, yani mwanao kitambo, si ndio?
Nimeanza kurekodi naye since darasa la saba tunamaliza sijui.
Mkiwa Mbeya, mmesoma pamoja umesema.
Tumesoma shule ya msingi pamoja, sekondari pamoja, tunatokea mtaa mmoja, and like we have a very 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 big history huko nyuma.
Production humu ulifanyaje? Yani uligusagusa tu kidogo ama kuna kwa mfano kwa asilimia kwenye I Love You. I Love You ndio ngoma of course ilifanya vizuri sana. Sababu ndio.
Hiyo ni ngoma niliifanya mimi mwenyewe kila kitu kuanzia mixing, mastering hadi recording, Vumilia pia. Kuna ngoma nyingine hizo ambazo ziko kwenye hiyo EP ya Flowers. Nilivyo baada ya mimi na yeye kukua tumezinguana, aliondoka na kwenda kubadilisha jingo. Kwa hiyo yani manake nyimbo utaisikia ila utasikia na jingo mtu mwingine, lakini mimi ndo niliifanya. I didn't want that to be an issue, nikaiacha iende, lakini hata kama wamechukua kila kitu, they have to mention me kwa zile kazi ambazo nimezifanya. It's my like, nimetumia muda wangu, akili yangu, I deserve even credit too. Alafu sasa bora hata afanyie hivyo mtu ambaye amjuani. He knows my mom, he knows everything. He should be, yani anatakiwa ajivunie pia kuona kama mimi nakuwa, and I think this is not looking very good.
Kwa hiyo aliondoa ile jingo yako ama ile ID yako mwanzoni pale wakati ule project zinatoka, si ndio?
Project ilikuwa ikitoka nakuta hamna Gachi B tena, kuna producer mwingine.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo kumbe hii ni issue ya siku nyingi. Ilipotokea kipindi kile ulifanyaje? Ulimuuliza au ulifanyaje? Nataka nijue like ulireact vipi.
Okay, kwa sababu kulikuwa kuna tayari kuna bad, yani kuna bad blood kati ya mimi na yeye. Sikuweza kumuuliza chochote, nikajua hii ni reaction yake baada ya ule ugomvi uliotokea. Maanake like it wasn't something small, ilikuwa ni ugomvi mkubwa.
Ah.
So mi nikawa naona okay, this is how you react kwenye hii situation. Pamoja na yote huku amenitolea jingo fresh, lakini kuna hizo ngoma mbili ambazo tayari nishazifanya zina jingo zangu zishaachiwa. Maana yake kungekuwa kuna uwezekano alichukua abadilishe jingo, ni sawa, angebadilisha tu, nisingelalamika.
Yeah.
Hizo nyimbo zimeenda zina jingo ya Gachi B, alafu I'm not mentioned as a producer, lakini pia part kubwa ambayo nimeicheza kwenye hiyo project, only God knows. Nimesafiri na vifaa vyangu kwenda Mbeya kurekodi, nimesafiri tumeenda wapi huko, nilishaharibu mic, kuna vitu vingi sana viliharibika on the way. Yani I sacrificed a lot for the project, alafu at the end of the day hata credit to I don't get it.
Kwa hiyo huu ugomvi uliotokea ni ugomvi ambao mlikuwa yani hamuongei na jamaa sasa hivi yani.
Ni muda mrefu sana tuongee.
Nini kilitokea wazee mpaka yani iwe hivyo? What happened?
Bro, nikisema tuongee whole another story ni
Ni issue ndefu alafu a bit personal, eh?
yeah, like not personal, it was all business. Sema it's just personal to him.
Oh, ni kitu cha kibiashara, si ndio?
Ni kawaida tu, like mi nilikuwa natoka, nimetoka Mbeya, nimetoka na studio yangu, nimefika hapa, it was my studio, he wanted it to be his, and I told him like, nah, mimi toka natoka huko I was fighting for this, nimeinvest kila kitu kwa ajili ya hii. If unataka uweke mkono, you can, unaweza ukafungua ofisi, mimi nikawa nakuja kama producer wherever, lakini I don't want you to come into my life and pioneer this, like this is my studio, itabaki hapa kama my studio. He wanted it to be his. Sasa katika namna ya kuset that straight, he didn't like the outcome.
Oh. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka ni kama vile ambavyo wanafanya na Rashdon sasa hivi na studio yake, si ndio?
Na Rashdon like pia walikuwa wanafanya Rashdon, lakini the studio is not there anymore.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba aendelee ama akutumie wewe kama producer wa Ray Vanny, yani ujulikane kwamba Unafanya kazi na Rayvanny under his studio, si ndio?
But the studio was mine.
Lakini kwa yako na yako kwa maana na vifaa ni vyako pia.
Vifaa ni vya kwangu. Like yeye alikuja kama my friend, nilimuomba msaada, like listen, you are my friend, tumetoka mbali, tunafanya hizi kazi zote, hatujawahi kupeana hela yoyote, basi naomba nisaidie niwekee hata AC ofisini.
Yeah.
So aliweka AC, akaleta na speakers, akasaidia saidia na decoration. Siku tumegombana, studio yote ilibomolewa from scratch, kila kitu started afresh, yani nimeanza upya, nikaanza upya kila kitu.
Ah.
So kuna vitu, kuna reactions za kwanza ambazo tayari alikuwa ameshazifanya, nilikuwa najua okay, huyu ni mtu wa design hii ninayedeal naye, lakini imefikia hadi huku tena hata vile vidogo vya kwangu tena nanyang'anywa, like this is not good.
And sasa hivi uko na studio tayari au?
Nina studio muda mrefu na nimefanya kazi zote ambazo zinasikika siku.
Okay, labda watu wakufahamu vizuri, pamoja na hizo projects za Rayvanny, umefanya kazi na nani mwingine, like nyimbo tunazozifahamu?
Nimefanya kazi na Mabantu, kazi zao zote mbili, No Love No Stress pamoja na Sponsor. Nimefanya kazi na Whozu na Baddest Awapi.
Oh.
Nimefanya kazi ya Nay wa Mitego, Mbele kwa Mbele, Mungu Anakuona pamoja na Mungu Yuko Wapi. Nimefanya kazi ya Good Luck Gosbet inaitwa Hasaro. Nimefanya kazi na Weusi ya gospel ambayo ameimba mara ya mwisho Makao Makuu.
Okay.
Nimefanya kazi like ni kazi nyingi nyingi.
And so way forward ya hii issue ya Rayvanny ikoje? Unaishia tu kupost hivi ama unamwachia Mungu?
Na like pia saizi na watu ambao kidogo wanajaribu kunisimamia in terms of masuala ya legal stuff. Kwa hiyo nimelifikisha hili kwao, wao wenyewe wanatafuta namna ya kuweza kuclaim copyright za kile nilichokifanya. Mara ya kwanza nilikuwa namwachia Mungu, lakini sasa naona da, it's getting worse.
Familia zenu na Rayvanny zinafahamiana, umesema anamfahamu mama yako and hopefully ana mdogo wake yule, bila shaka mnafahamiana like family, si ndio? Imeshafika katika level ya kifamilia labda ama imeishia tu nyinyi wenyewe?
Ilitaka ifike huko kwa sababu kuna kipindi ilifikia they attack me and my, yani ofisini kwangu walikuja na watu kuni attack hadi masuala akaenda polisi and stuff. Kwa hiyo wazazi wangu walitaka waende wakaongee na mzazi wake, lakini mimi nichukulia kama sisi tunawezekana tukawa tuna mihemko miwili mitatu isije ikasababisha hadi wazazi waanze kuingia kwenye. I didn't take it like it was a war. I thought it was ni kitu cha kupita tu, mambo yatapita, yataendelea mambo mengine.
Basi poa Gachi bana, pole kwa kilichotokea and I hope mta resolve make nyinyi mmetoka way back bana, kama mtu umesoma naye hivyo like rafiki tangu hamjatoka na mpaka sasa hivi kila mmoja walau at least anaweza kufanya kusema asante kwa alipofikia. So I hope wengi wangependa kuona kwamba mna resolve haya, au vipi?
Yaani kweli bro, lakini ndo tusiharibiane ugali tena, yani kwamba unapoona mtu anaenda kufanikiwa basi ni manake this kunikwamisha mimi ugali ya kuniumiza mimi peke yangu kunaumiza watu wengi ambao pia wananitegemea.
Mm. Yeah.
He should see that because he's smart. Anaweza kuandika nyimbo, he should like, anaweza akafikiria hata hicho.
Sasa umesikiliza mengi hayo ambao Gachi B ameyasema kuhusiana na Rayvanny. Kumbe ametoka way back yao, wamesoma shule pamoja na familia zao zinafahamiana, yani ni mwana kabisa tangu utoto. Rayvanny anasemaje kuhusiana na shutuma hizi nzito ambazo zimetupwa dhidi yake? Huyu hapa Rayvanny, naye tumsikilize anasemaje.
Kilichotokea ni kwamba nilikuwa nasoma majina ya watu wengi, kwa hiyo sasa kuna typing error, nilisahau kuna watu wengine kuandika, kwa sababu huwezi amini sijaandika lebo ya Wasafi au sio bana, kuna wapigaji wengine drums na sikuandika pia. Kwenye video kuna watu wa stylist, kuna watu wa makeup sikuandika pia, hiyo wote wanatakiwa wapewe credit kwenye, kwa sababu hiyo inaitwa give credit.
Okay.
Kwa yoyote aliyehusika kwenye project anatakiwa awekwe pale. Kwa sio Gachi tu ambaye amesahaulika, lakini ni wengi ambao sijaweka.
Okay.
Wasafi sijawaandika, wapiga drums sijaandika, ma stylist sijaandika, walotengeneza artwork ya Flowers wenyewe sijaandika, kwa sababu Flowers wenyewe imetengenezwa na Papikan. So watu wote hao nilikuwa sijawaandika bado. So nikaongea na wale jamaa kwamba kuna watu wengine ambao sijawaweka, wakaniambia okay, unaweza ukatutumia. So nikawatumia.
Okay. Sasa nimeongea na Gachi B, ameniambia vitu vingine tofauti kabisa kwamba mlizinguana Kinoma, yani kipindi kile ambapo hata wakati ule project imetoka na kwamba mmetoka way back, mmesoma pamoja, familia zenu zinafahamiana, na studios, yani ameniambia vitu kibao yani kuhusu kukosana na Gachi ilikuwaje?
Kiukweli mimi siwezi kukosana na Gachi kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, alafu anapokuja Dar alifikia studio moja ambayo hata mazingira yake alikuwa yako sawa na nini. Yaani alifika Dar ni mtu ambaye ana hustle, ukizingatia hapo alikuwa bado watu hawamjui na bado hajapata connection na nini. Mimi nilikuwa ni mtu pekee ambaye naenda kurekodi kwake, au sabana.
Okay. Okay.
Tunarekodi studio katika mazingira magumu, joto, na ukizingatia sasa mimi ndo Ray Vanny na nini, lakini kwa naona huyu ni mwanangu na ni familia.
Yeah.
So baadaye nikamtengenezea studio nyingine, tukafanya kazi zingine. Lakini yeye mwenyewe tu baada kuna muda alifika akaona bana Ray bana, kuna time nimefika nataka nifanye kazi zangu mimi mwenyewe. Which mimi siwezi kuzuia kitu ambacho mimi, kwa sababu mimi napenda maendeleo ya watu wengi.
Okay. Yeah.
Kwa sababu same thing kilichotokea kwa Doni, kuna time alifika akaniambia Ray, mimi niko free, nataka nifanye kazi zangu na watu wengine.
Mm.
Nikasema it's fine, lakini still ni mwanangu.
Okay.
Same thing kwa S2Kizzy. S2Kizzy alikuwa anafanya kazi kwa Quick Rocka. I was the first one, nikafanya naye kazi, kaenda mbali, tukashoot, nikamconnect pia na wengine kina Diamond, kina nani. Sasa hivi S2Kizzy anafanya vitu vyake kama producer mkubwa. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye nasema eti nikifanya kazi na wewe lazima nikushikilie mimi tu. No, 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 haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Yeye aliona labda ni kama ni ugomvi, lakini mimi sikuchukulia kama ni ugomvi, kwa sababu mimi niliongea very friendly. Naye akaniambia kwamba bana, mimi nataka kufanya vitu vyangu, nataka nifanye mambo yangu. Haikuwa ugomvi.
Okay.
Kwa hiyo hata kama atakuwa ananisikia sasa hivi mimi naongea, mimi siwezi kuwa na ugomvi na Gachi. Ni mtu ambaye mimi namsupport na napenda kazi anazozifanya. Kwa mfano sasa hizi anatoa ngoma kali, anafanya ngoma na wasanii wengi, ni kitu ambacho mimi napenda.
Yeah.
Kwa hiyo labda pengine alihisi labda nitakuwa nimetoa jina lake, labda kwa sababu alihisi kama alisema nataka vitu vyake, pengine alihisi labda mimi nilichukia, lakini mimi sikuchukia.
Yeah, nimesema hivyo. Mm.
Mimi sikuchukia, na jina lake ni kwamba tu kuna makosa yalitokea, alikutumwa, lakini we are working for it. Tushatuma jina lake, nafikiri atapata nanili, atapata hizo credit, kwa sababu huwezi ukachange ukweli. Kama kitu alikifanya na ana credit zake lazima apewe. Sababu hata Grammy hawana upumbavu huo.
Yeah.
Let's say tumeingia kwenye Grammy na tumeshinda.
Yeah.
Grammy ukishinda award, hata kama wewe ndo msanii mmoja umeshinda, wale wote waliohusika mle ndani wanapata award pia.
Yeah.
Producer alofanya wimbo, mkishinda wimbo bora, hadi producer anashinda award.
Mm.
Kwa hiyo wanataka info zote, huwezi kusema usitoe information na haiwezi ku make sense.
Na ni kwamba muongei sasa hivi na Gachi, si ndio?
No, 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 Gachi tunaongea. Last time tumekutana hapo kwa S2Kizzy na tumeonana, nimemsalimia, so tunaongea.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Nimemwambia, nimesema yani kwa historia yenu ilivyo, it is sad kwamba mna hiyo bad blood sasa hivi. I think ni vizuri kama mkirudi tena mkaendelea like family, yeah.
Gachi ni mdogo wangu na sio yeye tu. Watoto wanaotoka Mbeya ambao ni watu wa Mbeya watakuwa na uhakika na hichi kitu ambacho nakiongea. Nimefanya homecoming Mbeya.
Yeah.
Kila msanii aliyetokea Mbeya aliperform kwenye show yangu.
Okay.
Kila msanii aliyetokea Mbeya mimi nina connection naye, naongea naye. Na hiyo utapata mifano ya wasanii wengine ambao mimi nishakutanaga nao zamani, walishanifanyia dharau zamani kipindi sijatoka, lakini leo hii nikutana nao tuna vibe na wanakumbuka kwamba leo tulimzingua. Kwa mimi sio mtu kukaa na vitu moyoni, everybody anajua hicho kitu.
Oh. Okay.
So speaking about Gachi, ni mdogo wangu ambaye siwezi kusema nitakuwa naye kwenye conflict na ugomvi. So asubiri hizo nini, atapata post na atamtumia mwenyewe. Hamna afya ugomvi wala nini.
Nadhani umesikiliza wote kwa makini kabisa. Kama umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, bila shaka utakuwa ushajua nini ambacho akili yako inakuambia. Hebu niambie, umewasikiliza wote, umeelewa nini na umechukua lipi? Nani unahisi anasema ukweli? Nani ambaye umekubali maelezo yake? Lakini cha msingi, kama ambavyo nimewambia wote, hawa jamaa wametoka mbali, sio vyema kama wakiendelea kuwa hivi, au sio? Ni vyema wakamaliza na kila mmoja akafanya kazi kivyake, lakini kwa maana ya kwamba ule uadui ambao unaona kama upo kati yao sasa hivi, hasa kwa maelezo ya Gachi B, nadhani unabidi uishe. Tusubiri hii itakuwaje. Lakini Ray Vanny ndio hivyo amesema, Gachi B asiwe na wasiwasi, alimsahau na ametuma tena, na bila shaka ataanza kuonekana na atamtumia cover mwenyewe Gachi B. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.